Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RAYVANNY. RAYVANNY ameweza kushare na sisi picha ambazo siku ya juzi alikuwa kwenye ubatizo wa mtoto wa Nandy pamoja na Billnass, yeye pamoja na familia yake, RAYVANNY na familia yake, nikimzungumzia Fahyma, Jaydan Van ambaye ni mtoto wao, lakini pia RAYVANNY mwenyewe. Walikuwa wamependeza kweli kweli, licha kuwa siku ya jana waliweza kumshambulia mwanadada Fahyma kwamba uvaaji wake au anajiangalia sometimes, sio anaenda tu anajisikia kuvaa nguo hata za ovyo. Wameenda kwenye ubatizo lakini unavaa kinguo ambacho sio kizuri, mara matiti anataka kutoka nje, mara ziwa limekaaje kaaje. Lakini alikuwa amependeza by the way, licha kuwa watu walimshambulia kweli kweli. Sasa RAYVANNY ameweza kupost hizo picha na hizo picha kiukweli zimepata comments nyingi sana, wengi wakifurahia, wakimsifia RAYVANNY kwa kuchukua maamuzi ya kuamua kurudi kwa mke wake kwa sababu wanaendana, halafu pia mwanamke ni mzuri. Walikuwa wanataka kumtesa tu mtoto wao kwa sababu ukiangalia sasa hivi mambo yanavyozidi kuwa mazuri kila kukicha, halafu mlikuwa mmeshaamua kutengana, mnamwacha mtoto si mara yuko kwa mama, mara mtoto si yuko pande gani, kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Lakini sasa hivi watu wengi wanampongeza RAYVANNY kwa kuweza kuchukua maamuzi ya kurudi kwa mwanamke wake ambaye amezaa naye. Na sasa hivi upendo umerudi kwa kasi sana, umerudi zaidi ya jinsi ulivyokuwa mwanzoni. Yaani ukiangalia RAYVANNY yuko happy na mwanamke wake, ana furaha. Lakini pia watu wengi wanamsifia RAYVANNY wakisema kwamba RAYVANNY hajawahi kuwa na skendo ya kuwa na wanawake tofauti tofauti. Yaani ukiangalia hata kwenye listi yake wanawake ambao ashaye kuhusishwa nao labda ni yule dada ambaye alikuwa ni Nana, yule aliyefanya naye ngoma ile wakazusha kama ni mpenzi wake, vitu kama hivyo. Lakini pia yeye alikuwa ni video vixen tu, alikuwa sio mwanamke wake. Kwa hiyo RAYVANNY masuala ya wanawake sio sana kivile, yani si mtu wa wanawake sana, ni mtu ambaye anajiheshimu, akipenda mwanamke mmoja basi atakaa naye muda mrefu hadi ikitokea lolote ndo anaamua kumove. Amekaa na FAYVANNY kwa muda mrefu hadi alipokuja kuzinguana akaamua kumwacha akaenda kwa Paula. Lakini pia amekaa na Paula, ya mambo yameenda ndivyo sivyo, akaamua kubadilisha tena akarudi kwa mzazi mwenzie ambaye ni FAYVANNY. Sasa RAYVANNY ameweza kuposti picha akaweka tu emoji ya maua akamtagi mwanamke wake Fahyma, lakini pia akamtagi kijana wake Jaydan Van. Fahyma akaja kusema kwamba I love you, nakupenda, naipenda familia yangu. RAYVANNY akamjibu kwamba nakupenda pia, love on fire. Lakini pia akasema kwamba na Fahyma akamwambia kwamba nakupenda mno my life, nakupenda sana my life. Wes kwamba FAYVANNY tunasubiri ndoa tu sisi, yani hatuna vitu vingine ambavyo tunavisubiri kutoka kwenu. Wasa kwamba please FAYVANNY, naombeni muoane haraka ili muweze kuwafunga midomo walimwengu. Wasa kwamba FAYVANNY mko sawa, napendezwa nanyi mkiwa hivyo. RAYVANNY big up sana, ngoma zako zinasikika Kenya na Wakenya wanaipenda sana kapo yenu. Wasa kwamba RAYVANNY, your son the biggest beneficiary in the entire equation. Asema kwamba may God bless you na Mungu amlinde. Wasa kwamba RAYVANNY, huwa nikiona upo na Fahyma na kuonea na kuombea muendelee kuwa na upendo zaidi, maana kwenye mapenzi ya kweli hapakosi shetani. Mungu aweze kuwasimamia. Wasema FAYVANNY, simendelea kuwa na roho hiyo hiyo, mpende mwanaume wako muweze kudumu milele na milele. Wasema RAYVANNY, ndo utulie na mkeo, mtoto piskali anajiheshimu, unaanzaje kumsumbua na madanga? Mungu awajalie kitoto chake Mungu awajalie kitoto cha kike. Jamani, Jaden kapata ameshakuwa, inatakiwa apate dada yake. Wasema kwamba bro RAYVANNY, katika vitu ambavyo umefanya mimi nikupende zaidi ni hiki cha kuweza kurudi kwenye familia yako. Kikweli umenifurahisha sana na ninakupenda mno bro, acha tu nikwambie ukweli. Wasema RAYVANNY, fanya jambo haraka, kuna mtu ametangaza kuacha kazi, usituangushe. Wasema RAYVANNY, walikuwa wamekuloga ise, yani mwanamke mzuri kama huyu unamwacha, unaenda kwa wanawake ambao hata hawaeleweki, hawana mbele wala nyuma. Hongera sana. Lakini Billnass akaja akasema kwamba my family, nyie ni familia yangu kabisa na wapendeni. Millard Ayo akaja akasema kwamba tunachotaka ni ndoa. Shilole pia akaja akasema kwamba nawapenda sana RAYVANNY pamoja nampenda sana RAYVANNY pamoja na Fahyma.
Wanasema kwamba Billnass anakuja kucomment huku badala ya comment kuna kulike kwa mama Anyangile. Wanasema kwamba hamjapendeza hata kidogo, bora Nandy na Billnass alipendeza kweli kweli. Wanasema kwamba Paula aliko ni kusonya tu, hali yake sio nzuri kwa sasa, yani anaumia, anajuta kwa nini aliachana na RAYVANNY. Wanasema Paula sitaki shule, sonya tu mama, maana ni wakati wako wa kuteseka. Ulijua utamuwini FAHYMA, lakini sasa wewe ndo unateseka tena vya hatari. Wasema imependeza sana, Mungu awajalie furaha siku zote, awaweke mbali na watu wenye macho ya usda. Mungu afanikishe na mfunge ndoa. Nawashukuru sana, mnapendana kwa sasa. Sasa mimi nimerudi kuwa shabiki wa RAYVANNY tena baada ya kumunfollow na alivyomwacha FAHYMA. Nilimunfollow kabisa, lakini sasa hivi nimeamua kumfollow back kwa sababu amerudi kwa FAHYMA. Wasema wow, God bless you. Mungu aibariki familia, mpate watoto wengi na wenye furaha zaidi in Jesus name. Wasema kwamba Wanyakyusa hatuna kazi, hamna kitu hapo sisi tutashindwa kukifanya. Wasema hii kapo imenifunza jambo, tunatakiwa kuwa wavumilivu kwa kile tunachokipenda bila kukata tamaa. One day yes, Mungu atawajalia. Hakika FAHYMA umeupiga mwingi na Mungu amekuona. Wasema RAYVANNY, hapo umetisha sana wewe baba, kurudi kwenye familia yako mimi nimefurahia mno. Wasema hii kapo imenifanya niingie kuanza kugugo jinsi ya kupata mwanaume mzuri. Wasema kwamba ulifanya kitu cha kijinga sana kuacha peace kama hii, halafu kaenda kule mwanamke ambaye ni mdangaji. Kiukweli RAYVANNY ulizingua sana. Wasema kwamba hapa tunafurahia pamoja. RAYVANNY umeupiga mwingi sana kaka. Yaani Mungu azidi kukulinda, msije kuachana tena kwa mara nyingine. Umeupiga mwingi na siku zote nitaendelea kuwa shabiki yako mpaka mwisho. Hawa ni mashabiki wakiendelea kuonyesha ni jinsi gani wanavyofurahia RAYVANNY kuendelea kuwa na huyu mwanamke wake. Wanapendana, wadumu, wanaombewa waweze kudumu na wasije kuachana kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Changamoto kwenye familia, kwenye ndoa huwa zipo tu. Kwa hiyo mkiziamua kuzisolve nyewe wenyewe ziishe, mnaweza, na msije mkaweka ajira na vinyongo, vitu ambavyo vinakuwa sio ushikaji, mwisho wa siku mkaja kuachana. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio na maoni gani? Weka comment hapo chini sisi nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kujihakikishia kabisa na taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye ndapoja akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.